Music, watu naodili nao sio kama sina timu kubwa. Sasa kwa nini kama vitu vingine vinaenda implementation way vinaenda huko chini au behind, kwa nini wote tuje studio? Wanakuja kuongea kina nani? You know what it is, yeah? So very important, Shetta yuko hapa and this is my personal assistant manager, kila kitu anafanyaga vitu ambavyo sasa hivi nafanya naye, anaitwa Michael, pia niko naye hapa. Na sio kama watu hapo wengine gari imewaka nje, wako kwenye gari kwa sababu hivi vitu vingine haviwahusu wao, tu wanatusikiliza sasa hivi, you know what it is.
Pupwe ni kubwa pale nje, wamepoa zao. Ndio.
You see, kwa hiyo muhimu kwamba tuko hapa na nafikiri kila kitu kiko vizuri tu, hakina shida, hakina haja ya kutishana sana,
Safi.
Ndio.
vitu vyenyewe viseme hawa. Yeah, man.
Inapendeza, safi.
Bwana Baba Kaira ni miongoni mwa watu ambao nafikiri kwenye hii game wamejiwekea ile identity ambayo ngoma yake ikianza intro unafanya wewe. Yaani yeye haongei chochote kwenye intro yake. Yaani intro yake wewe unaifanya wewe, yeye anakusikiliza wewe. Unajua zile. Amejiweka hivyo, sio unanielewa?
Inasemaje?
Miongoni mwa ngoma ambao ushawahi kufanyaga, by the way ni favorite yangu, nimekuwa nikiipiga mara kadhaa hapa.
Oh yeah.
Ulimbo, ngoma ambayo ulifanyaga na Vanny Boy.
Okay.
Miongoni mwa ngoma kali sana, lakini ni miongoni mwa ngoma ambao kwa mawazo yangu unanielewa sasa.
Akutokaga official hiyo.
Kuna kipindi nilikuwa naiona mtandaoni, afu kuna kipindi ikapita kama miaka 3 hivi haipo tena mtandaoni. Afu juzi kati wakati nimeimiss kucheck tena na kuja kuikuta ipo tena.
Imerudi tena.
Nikasema mchongo ulikuwa ni nini? Kwa sababu Vanny Boy nilikuwa naona kama ilikuwa ni balaa pale kipindi kile mtu wa kupiga mgechele na vitu kama hizo.
Sijajua kwenye mambo ya mitandao, wataalamu wa mitandao watatuambia kwa nini ngoma inakujaga na kuondoka, but so far mimi mara nyingi nikiangalia nakutaga ipo, na nafikiri maybe kuna kitu kinaweza kikafanyika tena, kwa sababu one of the favorite artists ambaye namsikiliza pia Vanny, taingia hajatoka mpaka sasa hivi anavyofanya vizuri na anafanya makubwa. I'm very proud na yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa ngoma kama ile pale ilitakiwa tufanye vikubwa. Kwa unajua mikakati, ngoma haina mikakati mara nyingi unaamuaga tu basi bora iende, kwa sababu ukiachia kitu bila mkakati pia mnashuti vipi na kuaje unajua, kwa sababu ukisoma 48 Laws of Power umeelewa, unaambiwa plan all the way to the end. Kwa hiyo lazima uplan vitu vyote. Watu wote wenye nguvu vitu vyao vimekuwa planned, unajua. Kwa hiyo haikuwa kwenye plan yetu, nafikiri ndio maana umeona tu ipo, lakini ni bonge moja la ngoma kwa sure.
Oh yeah.
Yeah man.
Safi. Shetta, wewe umekuwa ni mzazi baba na umemchagulia binti yako upande wa siasa na umempeleka huko. Nataka utuambie leo kwamba mzazi ana nafasi.
Nikukatishe kidogo, sijamchagulia, kachagua mwenyewe.
Yeah. Okay, ndo nilikuwa naelekea huko kwenye swali langu kwamba mzazi anaweza kumpeleka mtoto sehemu ambayo yeye anahisi ni sawa, lakini pia ni vipi kama akiwa sasa dada kama mimi alafu akaamua kwenda sehemu nyingine akaona okay, kama vile siasa sio interest yangu sana.
Kama nilivyosema, kwanza sijamchagulia, kachagua. Wazazi kazi yetu ni kuhakikisha tuna support kile ambacho vijana wetu, mabinti na vitu kama hivyo wanafanya. Kwa hiyo kwangu mimi niseme namsupport kitu ambacho mtoto wangu anakipenda na alishawahi kuniambia, ndio maana kanianzishia like natamani siku moja ni role model wake ni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kama uliangalia kipindi cha nyuma alifanya sensa ile kwa kufanya awareness kwa ajili ya mambo ya sensa, watu wahesabiwe na vitu kama wala, akauvaa uhusika wa rais. Kwa hiyo ile nilifanya baada ya yeye kuniambia naona kumbe wanawake wanaweza na wanaweza kufanya mambo makubwa, na tunaye rais mwanamke. Na katika historia wanafundishwa shuleni kwamba hakuwahi kutokea rais mwanamke katika nafikiri Afrika na sehemu zingine. Kwa hiyo nikamwambia hata wewe unaweza kuwa kweli, yes, fanya hichi, soma sana na nini, lakini fanya vitu. Kwa hiyo wakati amefanya vile imemuingia, na sasa hivi ndio maana ameamua zaidi kuingia kwenye politics. Na actually politics ni pasa, lakini ni anakuzwa na Chama cha Mapinduzi kwa sababu wana ile chipkizi, umeelewa, na kwa wana grow up kuwe vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi kama wazazi kwa jukumu kama mzazi kwenda nalo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtoto kakipenda, mimi na support. Na mara nyingi kipindi cha nyuma wazazi wetu walikuwa wanaamini tu wewe nenda kasome physics, kasome biology, kasome nini ndio huko utatoboa.
Safi.
Lakini sasa hivi watu wanatoboa na vitu vingi, mambo mengi. Siasa pia ni kipaji, lakini pia sio kila mtu anaweza kufanya siasa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama kipaji ambacho unamuendeleza nacho na anaweza kukua nacho vizuri.
Oh yeah. Inapendeza sana. Sasa.
Ukiwa unampa ushauri Chino Wanaman, au sio? Mapunguza kidogo, punguza kidogo. Na katika ile video niliona ume tag baadhi ya watu pale, ikiwepo Baraza la Sanaa Taifa, BASATA, pamoja na Rais Mwana FA kama naibu waziri, pamoja na Mheshimiwa Rais. Hii video naizungumzia unaifahamu. Kwa nini ulimtag Mheshimiwa Rais?
Unajua, tunazungumzia ajenda ya amapiano ambao mziki sio kama mziki mbaya. Mi one of my favorite pia kusikiliza na nini, ni mziki mzuri ambao mi naupenda pia, sio kama nauchukia au nachukia watu wanaofanya amapiano.
Mauchoka fulani hivi. Umelia sana.
Yani ni mziki ambao sasa unaua ile identity ambayo hata at least watu wamekuja na ajenda nyingine ya kwamba hata Bongo Flava wenyewe hatuna identity yetu, lakini at least zamani ukisikia yale manidanganye danganye, kerewa kerewa, najitolea mimi mfano na ngoma zingine basi ambazo zilishafanyaga nyuma, ndugu zangu wengi wamefanya, kulikuwa kuna vitu hata ukisikiza midundo malimba na nini na nini kwenye makabila kabila fulani yametoka yamechanganywa changanywa, umeelewa? At least unasikia kuna Bongo Flava. Hata ukienda Kenya, Uganda, wapi wanasema huyu msanii ametoka Tanzania. Yani kulikuwa kuna kitu kina tu introduce. Imekuja sasa amapiano, sasa amapiano ndio imekuwa kama bwana. Umeelewa? Imekuwa noma sana, ambayo nafikiri sasa inaua hata kile ambacho tulisema tumechukua chukua sehemu fulani tukawa na Bongo Flava ya kwetu. Kwa hiyo mimi nikasema nimemtagi Mheshimiwa Rais, nimemtaji BASATA na naibu waziri na watu wote waje kuona kwamba sio kama watu wasimbe, basi isichukuliwe kama ndio culture kabisa, ni ndo tunaondoka kwamba hao wenyewe wa South Africa hawa, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa main point yangu ya kwamba watu wazungumze, sio kama watu wasimbe, basi isichukuliwe ndio bwana misosi nitoke vipi nafanya tathmini ya ndani, umeelewa, na vitu kama hivyo. Kwa watu wamechukulia positive, lakini wengi ambao pia wamechukulia negative. Lakini kunapokuwa mjadala, hili ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi halijanishtua. Nimekuwa matusi ya kutosha kwa watu wengine, lakini kuna watu ambao wamekuja positive. Muhimu na agenda ni kwamba Dula, twende tu support pia mziki ambao sisi tulianza nao, tuliukuta. Umeelewa? Hata ukisema mtu umerap, wewe umerap umechukua wa Marekani si nani, lakini kuna vitu vina mix mix tukapata Bongo Flava yetu. Kwa hiyo yeah, hiyo ndio jambo la msingi ambayo hizi siku tatu zote limekuwa gumzo na watu walikuwa wanaihusisha labda na chuki na nini, umeelewa?
Oh yeah.
Lakini you know Dula.
Sasa anatafuta kuongelea upepo fulani hivi anataka kuja.
Unaelewa? Lakini hata kutoa nyimbo leo ilikuwa ni wao ndo wamepush kwamba usituongelee kwa maneno, leta vitendo. Kwa sababu mimi project ya Umenipata ilikuwa next year, kwa sababu mimi na Sawa Club for Safe School project inakuja, ni festival ya mikoa zaidi ya 13. Nilikuwa nasema nikitoa ngoma sasa hivi sitakuwa na muda wa kupush na kunini, acha mwakani nikija nipige ngoma 3 4, alafu niendelee na project. Tunajua tunapiga miguu miwili, lakini sasa watu wameanza to prove wrong kwa vitendo, umeelewa?
Kazi.
Kwa hiyo of course haya mawe yapo, mimi na video zingine ziko 8. Nishashoot, umeelewa bwana?
Bana, kazi umenipata yuko na platform.
Yeah man.
Kijana wa moto kabisa kwenye industry, tunaendelea kuzalisha vipaji vingi zaidi.
Mpya kabisa. Moto.
Unaona nini kwa platform, Shetta?
Mi ukiacha na project zangu ambazo watu wengi wanaamini kwamba sasa hivi labda mi muziki ndio kitu ambacho kimenileta hapa. Kwa hiyo kitu ambacho na enjoy ni kusikiliza muziki. Kwa hiyo nawasikiliza sana, nasikiliza mi hadi taarabu nasikilizaga. Umeelewa? Kuna taarabu nikikuimbia hapa ndio ulitaka niadhirike kusudi lenu mche.
Ndio.
Naimba na mimi ni mwana hip hop. So kama eti nasikiza muziki singeli na ngoma zingine. Kwa hiyo Platform is one of the best artists this time around. I'm telling you. Now this is the next king kwenye Bongo Flava. Kwa sababu anafanya vizuri. Na kwa nini pia nimefanya naye? Kwa sababu ni mtu ambaye naamini anaweza, ana melody kali, yani ni mtu ambaye anaweza kutwist. Nimemsikiliza kwenye ngoma tofauti. Kwa hiyo nikaona why not? Na alinikuta kwenye wimbo huu, amenikuta na rekodi kwa Kimambo. Hakuwepo kabisa kwenye idea ya kuimba. Umeelewa? Yani sikupanga eti naenda kuimba na Platform. Kwa hiyo wakati tunapiga, nishapiga verse zangu hapa na unajua mavesi na hebu ngoja nani hapa nimweke kwenye chorus na nini na nini. Dogo akaingia, akawa anapiga melody. Huyo mtu ataikuja afanye kama hichi. Nikamwambia afanye kama hichi wakati ndio hicho ulichokifanya. Tia humo. Kwa hiyo ndio ikawa style ya Platform kuwa kwenye ngoma.
Oh yeah.
Yeah man.
Ba tusikize.